Usikuwe unashinda ukituambia venye mpoa wako ni mzuri, venye mpoa wako sijui anakufanyia hii, anakufanyia ile, anakutreat vizuri, sijui anakupea nini. Usikuwe unashinda ukituambia. In fact, usikuwe unaambia watu venye mpoa wako ni mzuri. Ukitaka tu relationship yako na mpoa wako izidi kudumu, ambia watu venye mpoa wako ni mbaya. Ambia watu, yani guess guess tu vitu, ambia watu huyu mpoa wangu ananitesa, hata mimi naona tukiachana, hakuna mtu atai hatapenda huyu mpoa wangu, nikimwacha ye atateseka. Yaani ukifanya hivyo utakuwa unamprotect, kwa sababu ukiambia watu venye huyu mpoa ni mzuri, watu wataingiwa na tamaa, pia wao watataka kujua nani ana experience tu hii utamu yote, nani ana experience tu hii mazuri yote. Wacha pia sisi tumjaribu huyu mpoa wake, tumnyang'anye. Yaani unajua watu wako na tamaa hii dunia, so wanataka kunyang'anya, ndio we ubaki pale ukitweet, ukiandika kwenye mitandao ati venye umenyang'anywa mpoa wako, lakini wewe ndio ulifanya makosa. Wewe ndio ulishinda ukiambia watu mpoa wangu sijui ananifanyia hivi, ananitreat kama mtoto, ananibembeleza. So watu wakaingiwa na hiyo tamaa, roho mtaka kitu ikawaingia. Kwa hivyo haribia mpoa wako jina na mtaishi vizuri. Hata ambia tu watu mpoa wangu ukojoa kwa kitanda usiku akilala, mpoa wangu anang'orota, mpoa wangu hata ananga kitu, yeye hata hapendi kuoga. Ukiambia hivyo watu hata hawatashughulika na huyo mpoa wako na mtaishi vizuri sana. Hey.